Kinachomleta mule ndani, oh, si Manyanya mimi nakupenda, si oh Manyanya mimi nateseka na mapenzi, nimekuona muda mrefu kwa nataka tu. Namwambia mimi sitaki.
Maana anaringa sana. Sijui anajionaje. Yaani anajiona yeye ndo bosi pale, yani kama yeye ndo mwenye ile kampuni vile.
Kuna namna nitamata nimpige kitasa huyo mtoto, nimpige ngumi mtoto aondoke, kwa sababu naona ananiletea gundu kwenye maisha yangu.
Nimeshaonyesha ofisi, ila nimeambiwa unanihitaji.
Yeah, of course nakuhitaji na kuna kazi nataka nikupe.
Mwanangu.
Mama. Vipi?
Si ndo tunaondoka mwanangu.
Aya, jamani, mbona mapema hivyo?
Unajua mimi zamani nilikuwa bonge moja la densa shule nzito sana, kikaa mademu mpaka wanalia yani. Kaka, ndio nasikia usiniumizie wewe. Sasa mimi niko pakati ndo napiga vitu vyangu hivi. Wewe.
Unajua ninachokifanya? Nafanya kwa ajili ya kwenu wote. Unielewa eh? Lakini nataka yeye akae katika ile kampuni sababu yeye ndio kidogo ndio mwenye elimu, kasoma. Unielewa? Yeye ndo anastahili kukaa pale kwa sasa hivi. Ana uwezo wa kufanya vizuri katika ile ofisi. Lakini kila ninavyomwambia tunapishana, tunapishana, tunapishana. Inakuwaje hivi?
Mama, kusoma kwani kusoma nini? Mbona watu wengi wamesoma na hawana hata kazi za kueleweka, wapo tu mtaani. Na watu wengi ambao hawajasoma, wengine baadhi hawajasoma lakini wanafanya kazi maofisini, hawana elimu wala nini.
Lakini elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu. Ndio maana anapambana yeye akae pale kwa niaba yenu wengine.
Sasa unampambania mtu hata akusikilizi.
Hem, tuache hayo kwanza. Wewe fuatilia nilichokuambia.
Yaani mama, ungenipa hiyo nafasi. Wa kwanza kumnyosha angekuwa ni John.
Kwambie kitu. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe niamini mimi.
Maana anaringa sana. Sijui anajionaje. Yaani anajiona yeye ndo bosi pale, yani kama yeye ndo mwenye ile kampuni vile.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Kaka. Kaka. Bosi. Nimekuja kukuambia kitu.
We binti, nilishakwambia siku zote
Usiniite bosi. Tumia akili. Sipendi mtu ambaye asiyetumia akili. Sipendi mtu king'ang'a. Sipendi mtu anayeng'ang'ania mambo ambayo sio mhusu. Sipendi king'ang'a kwenye maisha yangu. Toka. Iwe mwanzo mwisho kuja hapa. Kama unataka kusema neno bosi, anapaswa kuitwa mtu mzito, sio mtu kama mimi. Toka hapa.
Naomba unisikilize.
Wewe binti, nimekwambia toka hapa. Sitaki kuongea na wewe sasa hivi. Toka. Sitaki. Toka. Toka basi. Nyangalagata. Nyangalagata mkubwa wewe. Tumia akili basi. Kenge wa mayai. Sitaki kuona.
Jadu, ngoja nikampandisha usafiri aelekee shule.
Haya bosi wangu, hamna shida, mpeleke.
Basi sawa, baadaye kidogo.
Sawa.
Tuondoke.
John, samahani. Kwani mimi na kasoro gani mpaka usinipende?
Ana, hii ni sehemu ya kazi na usitake mimi nifukuzwe kazi kwa ajili yako. Naomba utoke. Si umenielewa? Sawa. Na hii iwe mara ya kwanza na ya mwisho kufika kwenye ofisi yangu. Sijui umenielewa?
John, mimi nakupenda. Wewe kama unanifukuza, nifukuze tu, lakini sitochoka kukusumbua kwa sababu nakupenda sana.
Hii ni sehemu ya kazi, nimeshakueleza.
Unaona, tarehe hujaandika. Na kitu cha kwanza kwenye daftari ni tarehe. Kuwa makini. Uwe unakumbuka kuandika tarehe, sawa?
Haya.
Wae, usichelewe shule, sawa? Nisikize kwa umakini Natasha. Naongea hivyo mwanangu, najua kabisa tulichopita nacho kwa sasa, sawa eh? Naomba ondoka shule, nimekuleta mpaka hapa, maeneo ya hapa tulipofikia na pale. Stendi sio mbali, sawa mama? Panda bajaji, nenda.
Ana, always unakuwa mgumu kuelewa. Nimekwambia mara ngapi kuhusu hili jambo?
Kwanza naomba utoke, halafu nitie pobo, nina shida naye.
Hani we unaupoza moyo, chochote chako cha kwangu, wendo wangu mgangafu, yani kwako mi kama poyoyo, nakupenda ga zaidi ya jana, na kitu sichojua, wendo wa mwisho kupenda, ndo maana nalegea ukinitaza.
It's amazing.
Umeniweza, umeniweza, umeniweza mama, umeniweza, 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 umeniweza mama, umeniweza.
Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa. Sijawahi penda kama hivi, penzi lako tamu sukari, tuwe Sharuka ni Kajoli, naona raha.
We ukiwa mbali kwangu mimi nitahisi hatari, nitamisi zako kachumbari, we usijezua bara.
Wewe, wewe ndio wangu mimi, wewe kwa mwingine nikafate nini mie?
Penzi lako tamtam tamtam, basi nipe mashamsham shamsham, uhamisi shiwi ham ham ham, unaniweza.
Penzi lako tamtam tamtam, basi nipe mashamsham shamsham, huwa mimi sishiwi ham ham ham, umeniweza. Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa. Umeniweza, umeniweza, umeniweza baba, umeniweza, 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 umeniweza baba, umeniweza.
Umeniweza, umeniweza, umeniweza mama, umeniweza, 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 umeniweza mama, umeniweza.
Nakupenda, nakuwaza baby, we Salim ndo nyuki baby.
Wambie, wambie, wambea, wambie hawatuwezi.
Wanipa raha, yani napagawa. Wanipa raha, yani napagawa.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Habari bosi.
Salama tu, habari yako Mr. Pobu?
Ni nzuri.
Mr. Pobu. Vipi Mr. Pobu? Umeshaonyesha ofisi yako?
Ya, nimeshaonyesha ofisi. Ila nimeambiwa unanihitaji.
Yeah, of course nakuhitaji na kuna kazi nataka nikupe.
Sawa bosi. Ni kazi gani hiyo? Maana mimi nipo tayari kwa majukumu.
Nice. Of course ni kazi ndogo sana. Kuna kazi ya kuandika mikataba, yani kuandaa mikataba ya kibiashara kuhusu usafirishaji wa vitambaa vya sofa na sabuni za sofa. Nilitamani sana hii kazi ufanye hapa ofisini kwa sababu facilities zipo. Kuna uwepo wa kompyuta hapa. Kwa hiyo ningependa uifanyie hapa. Na mimi nitatoka kidogo. Nitaenda kiwandani kuonana na wafanyakazi. Nitarudi muda si mrefu.
Sawa bosi. Usijali. Mimi nitafanya.
Nice. Kazi njema.
Asante.
Dada, nilivyoamka asubuhi nilipokea simu ya ghafla kwamba mdogo yupo stendi. Kwa kuwa mlikuwa mmelala, nimeona nisipate tabu ya kuamsha, nitaamka. Kwa hiyo nimeenda kumpokea mama mdogo, ndio huyu hapa. Kwa hiyo leo tuna ugeni jamani.
Za saa hizi.
Karibu.
Asanteni.
Dada, ngoja nipeleke begi chumbani.
Ujio wangu hapa jamani, mimi ni mamake mdogo na Angel. Nimekuja hapa, nimekuja kishali, nimekuja kiheri, lakini tukielewana hamna shida yoyote. Kikubwa nilichojia hapa ni hela za huyu binti, kwa sababu huyu binti amekuja muda huku mjini, amekuja kutafuta maisha na kufanya kazi, lakini hatuoni matunda yake. Sisi tunampigia simu tuna shida, lakini yeye mwenyewe anatulilia shida. Na maana hapo ni shida, shida, shida. Hata hela sema atutumie tununue japo kuku wala mbuzi wala ng'ombe tufuge, hakuna.
Yeye ukimpigia simu, sina hela, sijapewa hela. Hivyo basi nimekuja hapa kufuata hela za huyu binti. Au mshahara wake ni kula? Kama mshahara wake ni kula tujue. Na pia uteshokea ya hwing'ande. Naishikwa tu etina mio. Niyetu ishwi nsivyo veneo naimi. Sikieni. Mimi hapa ni mtu wa kijijini. Ndo kwanza leo ndo nimekuja mjini. Sipajui. Lakini mwangalia alivyo. Kakonda. Hata mimi nilotoka kijijini nina afadhali. Yaani kwanza uteshokea, uteshokea. Eh? Au kuja ngande? Eh?
Nakula.
Ati kuja ngande onga.
Nakula mama.
Ongea ukweli kama uli niambie.
Nakula.
Unakula umekonda hivyo unasema unakula au unaogopa? Jamani, nimefuata hapa hela. Na mkiniletea ujinga wote ule naita polisi.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuwavyo, ndivyo akuwavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Na pia hapa sija kukaa, hata sija kukaa mimi. Nimekuja kufuata hela. Mkinipa hela hata sasa hivi mimi naondoka. Ila msiponipa hizo hela, yaani mimi nakaa hapa na pia mtanijua upande wangu wa pili kama ni nani. Na sisi tumeelewana mpaka hapo. Na pia huyu binti sio kuja huku mjini kutafuta hela au kutafuta kazi, kwamba kama kwetu kule kuna ziki. Hamna ziki hata kidogo. Mimi mwenyewe ni mtu wa kijijini, lakini hebu niangalie mwili wangu. Mwili wangu unalizisha, kwanza nina afya. Hebu mwangalie yeye. Kakonda. Amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha na kujitengenezea kesho yake. Lakini naona nyinyi mmeshindwa. Hivyo basi sina zaidi ya kuongea.
Ana, mimi leo sipiti njia ya huku maeneo ya kwenu. Mimi napita huku ili niwahi kufika mapema.
Ah, Doreen shoga yangu, usinifanyie hivyo. Tupite huku, nataka nikupe ubuyu.
Ana, unajua kila siku mimi huwa nakwambia bosi hawezi kuwa na wewe. Yaani hata hivyo wenyewe una moyo. Ana, una moyo hadi unamtongoza. Lakini bado mwenzio hakutaki. Yaani unajua yani haya lakini
Doreen, mimi sitaki chochote ila nampenda.
Wewe umefuata pesa. Ana, mimi nakujua. Acha kuniongopea bwana.
Dorini, wewe ni mpana, umejuaje?
Yes, Mr. Bob, habari yako?
Salama bosi. Habari za majukumu?
Ah, nzuri. Japo nimechelewa kidogo, lakini nafikiri nimewahi. Mungu amesaidia.
Bosi, tayari nimemaliza kazi.
Oho, nice.
Sasa sio ugomvi. Ungekuja tu kistaarabu. Ni jambo tu la maongezi, kwa sababu pengine hakuwaeleza ni nini ambacho kilitokea, kwani mwanzo ilikuwa hivyo, sikuwa tunakulipa hela. Kwa hiyo sio kwamba kuna ubaya sana, pesa utapata. Kwa hiyo karibu.
We baba, hebu tulia kwanza. Eti ya ugomvi ya ugomvi. Hivi ingekuwa wewe ungejisikiaje? Yaani nyinyi mnatakiwa mkafungwe tu kabisa. Kwa sababu gani mtu anafanya kazi kusaidia familia yake? Eh? Ingekuwa ni mtoto wako anafanya kazi kwa mtu miaka miezi kibao hajalipwa hela, ila wewe, yani ingekuwa ni wewe, sijui hata ungefika wapi. Maana ndugu ni roho mbaya sana wewe.
Basi sawa, nimekuelewa. Hiyo hela utatoka nayo kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Umesikia?
Na iwe kweli, msiponipa hizo hela nawaitia polisi hapa hapa, kwa sababu naona nyewe ni wazembe na nyewe ni matapeli.
Mimi najua isingekuwa pesa usingemtongoza. Alafu mimi naondoka. Tutaonana kesho. Haya bwana, nyie komaeni na mapenzi yenu. Mimi natafuta hela ndugu yangu. Yaani nataka kuja kuwa milionea. Si unanielewa?
Sasa sawa. Sawa mama. Mimi naomba hivi. Angel, peleka begi la mgeni ndani. Utatoka na hiyo hela. Kama sio kesho, kesho kutwa. Sawa. Utabaki hapa, sawa?
Na bora iwe hivyo.
Lakini karibu, kuwa na amani tu. Hakuna shida, hela utapata. Sawa?
Sisi ni binadamu
Na tukianza kuelezea matatizo yetu hapa haisaidii kitu. Kwa sababu leo umesema umekuja na matatizo yako, hamna shida.
Sasa mimi hata ukinielezea hizo shida zako mimi zinanihusu nini? Sina msaada wote nitakao kukusaidia zaidi ya kufuata hela tu hapa. Eti uniambie shida zako sijui nini. Sina hata sikusaidii chochote wala sitakupa ushauri wowote ule. Shida zenu hazinihusu.
Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada, una mke.
Natasha, mbona leo umewahi kurudi? Na mbona leo umechafuka sana?
Mama, kwa sasa mimi siendi shule.
Eti? Kwa nini hutaki kwenda shule?
Natasha, kwani kuna tatizo gani?
Mama, kipindi napanda bajaji ya kurudi nyumbani, nikakutana na yule baba tuliyemtoroka. Alikuwa anataka kunikamata na kunizuru.
Natasha mwanangu, pole sana. Kwa hiyo aliyekusaidia ni nani?
Hem, ngoja kwanza. Nasikia habari za baba, baba, baba. Ni baba yupi? Na huyo baba ni kwa nini amfukuze? Kwani kuna shida?
Jadu, kuna tatizo kubwa sana. Sijapata tu muda kukuelezea. Lakini nikipata muda nitakuelezea kila kitu. Mwanangu, hebu niambie, ni nani huyo aliyokusaidia?
Mimi nikakimbilia maeneo ya kwa Anko Chizi. Nikafanikiwa kukutana naye na yeye ndo aliyeniokoa mama.
Anko Chizi? Mwanangu, huyo Anko Chizi ni nani? Na anaishi wapi? Kwa maana si mara moja wala si mara mbili unaniambia habari zake kila siku na sijai kukufuatilia. Natasha mwanangu, unapajua anapoishi na unaweza ukanipeleka nikapaone, si ndio mama? Nahitaji kumjua anayekusaidia.
Haya mama, tutaenda.
Sawa mama. Basi naomba ukabadilishe nguo. Sawa?
Haya mama.
Na huyo Anko Chizi anayemsaidia mwanao unamfahamu?
Hapana. Hata mimi pia simfahamu.
Na pia huyo anayemkimbiza mwanao ni nani? Hem, naomba uniambie ukweli.
Kweli najutia maisha yangu. Yaani yule mwanaume niliyemthamini na kumwamini Na ndiye anayeharibu maisha ya mwanangu. Kasababisha nimeacha ndoa yangu. Namaanisha ni bosi wenu wa kiume. Sasa huyo mwanaume ndiye aliyeharibu maisha ya mwanangu na ndiye aliyekuwa anafanya ukatili kwa mwanangu.
Sawa shemeji, pole sana.
Nashukuru sana. Lakini kesho inanibidi niende ustawi wa jamii. Natamani kupata msaada, walau nipate hata angalau kumsaidia mwanangu ili asiweze kuzurika.
Angel! Angel! Toka basi tunakusubiri. Haya. Mdogo Sheba, unatoka mara moja.
Sawa. Si mmeamua kuniacha humu ndani? Ila mkumbuke majukumu yenu. Kuanzia jana nawakumbusha. Mkienda huko, mkirudi, mrudi na hiyo hela. Msinitumbulie macho. Sijaja kucheka humu ndani.
Wewe wai tunakuacha.
Wewe mlinzi pamoja na huyo mkeo, naomba mnisikilize kwa makini nyie. Mmesikia nyie mbwa mnaokosa pa kwenda nyie? Sitaki kuwaona kwenye macho yangu. Sitaki kumuona mtu akiingia ndani. Hata huyo kinyago chenu hicho mbali nacho pale pale. Mnanielewa? Mbwa siku zote halali ndani. Mnanielewa? Wanalala nje.
Uko chini ya ulinzi. Afisa salama kutoka kituo cha kati. Madada, huyo mtu yupo chini ya ulinzi. Sawa, tunamhitaji mtumio. Chukua.
Nini jamani?
Baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Madam, unajua fikra jinsi ninavyokuheshimu. Usitake nikuvunjie heshima. Maana mpaka sasa ningekuwa nishakuvunjia heshima, lakini nakustiri kutokana na wanao Shaksi na Skola jinsi wanavyojiheshimu. Sasa naomba nisikilize madam, shika adabu yako, sababu jambo usilolijua ni sawasawa na mtu ambaye yupo ndani kwenye chumba chenye giza nene. Kwa sababu huwezi kujua kwenye kile chumba chenye giza nene kuna nini ndani yake. Na mtu kama huyo anahitaji msaada wa mtu ambaye anaweza kumwashia taa ili mradi apate mwanga. Lakini wewe ni mwanadamu na unamulikiwa na watoto wako, lakini siku zote hutakagi kusikiliza ushauri. Sasa nakwambia, jiangalie maisha yako. Kama unachokipanda madam, utakuja kukivuna.
Kaka, leo nilikuwa naomba tuongee kiutu uzima. Kiukweli kitu ambacho kinaendelea humu ndani sijakipenda hata kidogo. Na nilijitahidi kumuelewesha mama, lakini hanielewi kabisa kabisa. Yaani kaka, nashindwa hata kukusaidia.
Kaka, nadhani kwanza nikushukuru kwa kunionyesha moyo kama huo. Lakini ndugu yangu, ninaloliamini ni kwamba mambo yote yatapita na familia yangu ipo siku itakaa vizuri.
Kaka, naelewa kipindi ambacho unapitia, ila hatuna budi umuombe Mwenyezi Mungu sana ili atufungulie ushindi.
Kaka, pole sana. Samahani, kuna maswali nataka nikuulize.
Uliza tu dadangu, kuwa na amani.
Kwani mke wako yuko wapi? Na kwa nini amekuja mtoto peke yake?
Kuhusu huyu mtoto, mama yake yupo. Sema nini? Kuna changamoto tu baadhi za kifamilia. Lakini kubwa ninaloliamini atakuja tu kumchukua muda wote. Lakini kwa sasa kasafiri, hajarudi. Na yote unayoyaona yataisha.
Sawa kaka, lakini kama hakuna matatizo ungeenda kuongea na familia yako. Ungeitengea muda familia yako au mke wako. Naamini ana uhitaji sana wa kuongea na wewe. Unajua nini kakangu? Kwa mfano, mimi ni mwanamke. Kuna muda nahitaji niwe na mtu wangu ili tuongee. Kakaangu, ushauri wangu, ninakuomba uende nyumbani ukaongee na familia yako. Hapo ndipo mambo yako yatakapokuwa sawa. Ushauri wangu ni huu kwa sasa, kwa maana tangu tufahamiane na wewe sijawahi kukuona hata mara moja kwenda nyumbani au kwenda kusalimia familia yako. Kwanza mimi nilikuwa sijui hata kama una familia. Kumbe una mtoto na una familia yako.
We mbwa, unathubutu kujibizana na mimi?
Na pia mama, unapotaka kucheza mchezo wa faulo, jiangalie unaweza kumaintain mchezo huo, na kamwe kama hutoweza, achana nao, huo mchezo utaumia.
Mama, mama, acha! Kwa nini unapenda kelele mamangu?
Haupaswi kuninyamazisha. Ina maana ninachokisema hapa hakina maana eh? Nyie mbwa nyie, nimesema sitaki kuwaona hapa, unielewa?
Mama, mama, acha basi.
Tula! Toa kila kitu. Takupiga beto sasa hivi. Hebu leta, leta. Toa kila kitu.
Abe.
Nimekuita hapa, kuna mazungumzo ambayo nataka nizungumze na wewe. Unajua bosi wako mpaka sasa hivi simuelewi. Kwa sababu gani? Mimi nimekuja huku kwa sababu ya kufuatilia hela zako, maana wamekudhulumu sana mpaka sasa hivi. Na jana wameniaga wanaenda kufuata hela waniletee. Mnarudi mnakuja tena na matatizo mengine. Eti kakamatwa. Kakamatwa kivipi? Wale ni waongo na pia wale ni wababaifu. Wamepanga mchongo kwa sababu nimekuja pale nadai zile pesa. Sasa sikia kitu kimoja nataka nikwambie. Uende kwa huyo bosi wako wa kike umwambie hivi, mimi nimefuata pesa pale, na pia auze sofa, auze kitanda, auze TV au akanyang'anye popote pale aniletee pesa. Sijui umenielewa? Na ukishindwa kwenda kumwambia, nitaenda kumwambia mimi hapa, kwa sababu wewe wanakuona wewe ni mpole sana na pia unatetea ujinga. Basi mfikishie taarifa kwanza. Umenielewa?
Mama mdogo. Lakini kumbuka yale ni matatizo.
Na hili jambo tujaribu hata kufikiria.
Tunamsaidiaje yule mtu kutoka kule kituoni? Na sisi ni binadamu. Ni kweli wote tumetoka. Yule bosi wetu wa kiume amekamatwa, amepelekwa kituoni, mama mdogo. Jaribu kufikiria na hili, hata kama tunadai chetu, hata kama tunataka pesa yetu, mama mdogo. Jaribu kufikiria hata kidogo. Tutende utu na sisi.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi.
Sio kwamba kila muda tunawaza pesa, tunawaza kudai chetu.
Tulimwambia mama.
Sio vizuri, mama mdogo.
Umeona? Nilisema unatetea ujinga na unatetea ujinga kweli. Mama yako ana shida. Mama yako analima vibarua kwa ajili ya kusomesha wadogo zako. Na wewe umekuja huku mjini na bado unazidi kukumbatia upumbavu na ujinga. Umeshindwa kutambua thamani ya familia yako. Yule ni mama yako. Baba yako anakutegemea. Lakini bado ulitambui hilo. Au umekuja huku kwa ajili ya kuwa mweupe? Au je kwa sababu umetoka kwa kijijini kulima sijui kufanya fanyaje ndo kama uje huku mjini kwa ajili ya kukaa kukimbia maisha ya kijijini? Uende ukamwambia bosi wako, na usipofikisha huu ujumbe nitaenda mwenyewe. Naona unaanza kuniona kama unanipanda kichwani hivi. Unaniweza eh? Ila sasa hiyo taarifa naomba uifikishe. Sitaki kuongea na mtu. Umenielewa? Nimemaliza.
Habari bosi.
Salama tu, habari yako?
Salama.
Karibu sana.
Asante bosi.
Okay. Sasa unfortunately nilitaka kufika kwako, ila kwa bahati mbaya kutokana na majukumu ya kazi nimeshindwa kufika. Yeah, unisamehe kwa hilo, lakini kuna kitu nataka tuelezane kidogo. Kuna taarifa nataka nikupatie. I'm sorry.
Yes, Mr. Ben.
Ndio Mr. John.
Ya, mzigo umefika?
Yeah, mzigo nimeupata kwa wakati.
Ha, usijali, ni jambo dogo sana hili.
Oh, vipi kuhusu malipo? Nalipa kwa njia gani?
Oh. Ya, kuhusu malipo wala usijali. Nimesha kutumia namba ya benki.
Okay, sawa sawa.
Ya, lipia kupitia namba yangu ya benki.
Okay, thanks Mr. John.
Ya, mimi nakuamini sana, wewe ni mteja wangu mzuri sana na ni mwaminifu mno.
Alright.
Yeah, of course I believe on you, my.
Alright, Mr. John.
Thank you so much.
Good job, Mr. John.
Okay, have a nice day.
Thanks, Mr. John.
Sawa sawa. Oh, yes. I'm sorry. Sasa turudi kwenye mjadala. Kuna kitu nataka nikuelekeze. Na kuna mfanyakazi mpya amefika. Umeshamuona?
Hapana boss, sijaona mtu yoyote akija kwangu mimi.
Oh, hakuna mtu aliyekuja. Sawa, lakini utamuona. Ni mgeni amefika. Ila nisikize kwa makini sana. Akifika naomba mdadisi sana. Anataka nini? Na chochote kile atakachokuuliza mjibu kutokana na maswali yake. Na ikitokea ameuliza swali ambalo liko nje ya uwezo wako, usiforce kumjibu. Sawa? Mwambie aje kwangu.
Sawa boss, nimekuelewa. Kwani kuna tatizo?
Fuata maelekezo niliyokupatia.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi.